Assalam alaikum. Angalia kwa makini leo tuna bay leaves, kuna kamon, kuna cinnamon, kuna star anise, kuna black pepper, kuna ginger, kuna njano ama turmeric na kuna asali. Hizo vitu zote kuna baadhi nimeweka kwa za unga na kuna hizo nimeweka zikiwa mzima mzima. Ndio pole ukiboil zikiwa kama hazijabondwa hazitoi ile dawa vizuri, so unaweza ukamix hivyo, ndio maybe kuna ule mtu mwenye atasema kwa nyumba yao kuna tu zile powder peke yake. Ndio nikataka kukuonyesha hata kama uko na hizo powder zinaweza zikawak. Kwa hivyo pale umeona nimesaga kila kitu na nikakieka pia kikiwa mzima mzima. Kwa hivyo unaweza ukatumia hata kama ziko powder. Kwa mfano kama hiyo turmeric powder, cinnamon powder, hiyo hel powder, hizo vitu zote, hizo black pepper unaweza ukaitumia ikiwa powder, but hapa nimeweka ikiwa mzima. Kuna cloves, kuna star anise na zote unaweza ukazisaga. Kama uko na za kusaga tumia, na kama uko na kama hizo life tumia, lakini mara nyingine nimekuambia yenye imesagwa inakuwa inatoa unga dawa nzuri kama venye mnaona. Kama uko na asali, eka asali yako pure. Hiyo ni asali pure, ni nzuri kwa sababu ni pure. Sawa. So hii itaenda kukuponesha. Hii ni antifungals. Hii ni antibacterial, yani ni kama antibiotics. Ile kitu tu tumekosa hapo ni garlic peke yake, kwa sababu huko mwisho mwisho tutaweka lemon, utaona. So hii kama uko na shida ya pumu, unaweza kuwa haupumui vizuri, hii hel na hiyo bay leaf ni nzuri sana kwa ule mtu mwenye maybe uko na shida ya kupumua. Sawa. Na mtu mwenye yote mwenye uko na shida ya goita, hii mchanganyiko nimetengeneza itakusaidia sana. Kuna mama nilimwambia atumie hii mchanganyiko na ile goita ikaanza kushrink. Ila pia ni vizuri upate ushauri wa daktari. Video yangu leo haijachukulika vizuri, sijui ni wapi nimekosea, kamera hazijaenda vizuri. So hii ni nzuri sana kwa mtu mwenye anasumbuliwa na goita, kwa sababu goita inataka tu uchange lishe, ukule zile vitu zinastahiki ama zinahitajika kwa mtu wa goita. Juu kuna vyakula zingine ukiwa na goita ukikula inakuwa ni kama unapatia ile goita fertilizer, ina grow, inakuwa kwa kasi mno. Lakini ukikula zile vitu zenye zinatakikana, vyakula zenye zinatakikana, na hapo ni vizuri ukienda hospitali ndio daktari akuambie. Kwa hivyo kama uko na shida pia za throat, sawa, uko na shida za nini tonsils, hii dawa itakusaidia, hiyo mchanganyiko yote itakusaidia. Before ukunywe ugargle hivyo venye unaona nikifanya, wewe ufanye hivyo. Alafu ufanye hivyo kama mara tatu, then ukunywe. Saa hizo uko empty stomach asubuhi ukunywe. Kama uko na shida ya tonsils, kama uko na shida yote ya throat, itaisha. Sawa, na itakusaidia kupumua vizuri. Kama kuna mtu ako na asthma, ukichanganyisha hii bay leaf na hii heli, hii ya green, itakusaidia zikiwa tu mbili hivyo, itakusaidia kuweza kubreathe vizuri, itaosha damu. Hii bay leaf ni nzuri sana kwa kidneys, na ni nzuri sana kwa mtu yote mwenye uko na shida maybe ya tumbo na pia ni nzuri pia ina control sukari, ina control pressure yako, inakuwa normal na inakuwa vizuri kabisa. Hii bay leaf iko na faida nyingi sana, ni antifungals na pia ni kama antibiotics. Ukishazitengeneza hivyo, nimewaambia ukimix hivyo unakuwa umejitengenezea antibiotic yako nzuri yenye hakuna siku utaenda hospitali ati uko mgonjwa. Na hii itaenda kumaliza inflammation yoyote yenye iko kwa mwili yako, inflammation yoyote. Na bado hii bay leaf ni nzuri kwa mifupa, kwa kuweka mfupa zikuwe strong. Kwa hivyo hata kama uko na arthritis ni nzuri hiyo Bay leaf. Na pia ni nzuri, watu wengi wanazitumia venyewe, mtu kulingana na imani yake ni nzuri. Pia wachawi uwanga wapendi hiyo bay leaf. Niliwaambia wachawi hawapendi pia hiyo star anise. Unaona, kuna yani bado ile faida ni nyingi sana, ila mimi na hiyo upande ingine hiyo sifunzi, nafunza tu ukunywe upate hiyo faida. Na pia hii mtu yote mwenye ako kwa Mwarabu ama mtu yoyote hata pale nyumbani, mnajua hii bay leaf tunaekanga kwa mchele, inakupatia ile harufu nzuri. Na kama unanuka mdomo, bay leaf ni nzuri. Iko na faida nyingi sana guys, siwezi nikamaliza. Tengeneza dawa yako kama hii na utengeneze hata nyingi ya siku 7. Tumia hii dawa siku 7, alafu kama uko na shida yoyote kwa mwili, we utaona matokeo. Hakuna siku utashikwa na ugonjwa ukizoea kukunywanga vitu kama hizi, ukizoea kukula vitu za kiasili. Mume wako, wewe mwenyewe, watoto wakitoka shule, watupate glasi ya dawa kama hii. Hata unaweza ukapatia mtoto akakunywa, then akaenda akacheza kidogo, akarudi ukampatia chai. Hiyo utakuwa unatibu mtoto wako na unamuongeza immunity kwa mwili. Hakuna siku atakuja kutaabika na magonjwa hata akiwa mzima. Juu ile kitu unapatia mtoto akiwa mdogo, unamwekea misingi ya afya nzuri wakati ako mdogo. Sawa? So ule mtu amekuwa akisumbuliwa na tonsils, uko na goita maybe, unajua goita tu ni ile tu lishe tu yani ndio itafanya goita inataka tu diet. Unakula venye daktari atakuambia, ma spinach, garlic na ginger na turmeric, wanakuwa marafiki zako wa mara kwa mara, unawakula, watakusaidia ku ile goita itashrink, ishrink mpaka mwishowe iishe. Na bado hii mchanganyiko hii yenye unaona nimetengeneza ni nzuri kwa watu wenye wako na fibroids. Hii ukichanganya hivi na uzoe kukunywa, kama uko na fibroids zitaisha zote na utakuwa vizuri. Kwa hivyo hii mchanganyiko ya hizi vitu zote nimeweka hapa, hii ni dawa. Sawa, hii ni dawa na unaweza ukakunywa kila siku, hakuna side effect. Ile tu ndio ile kitu tu utafanya uta lose weight. Na pia mtu mwenye anataka ku lose weight ajaribu kukunywa hii. Ndio maana mimi siku hizi huanga, kitambo nilikuwa mnono sana. Sasa hii hata nikijaribu kugain weight, nikikunywa hizi madawa huanga weight yangu inaenda chini kabisa kwa sababu ya hizi. Kwa mtu yote mwenye anataka pia ku lose weight, hii ni nzuri sana kwa kuluzisha mtu weight. Ukizoea kukunywa uta lose weight. Na pia iko na faida nyingi sana juu sijawaambia hii Biolif inatoa cholesterol ile mbaya kwa mwili. Unaona, ni nzuri kwa heart na ni nzuri inakukinga usipate ugonjwa wa kansa guys. Na hizi vitu zote tumezitumia hapa, ukizoea kuzikula hakuna mahali utapata kansa. Tunajua faida hizi vitu zote, si ndio? Na ni nzuri pia, inakuongeza nguvu na joto kwa mwili. Inakufanya unakuwa vizuri. Na pia ni nzuri kwa wanaume, inaleta zile nguvu. Na pia yani faida hizi vitu ni nyingi sana guys, kama unaweza ukaikunywa, mtu mwenye anasumbuliwa na mifupa, kusikia uchungu, inflammation, hata sometimes unaamuka tu, unaumwa. Saa zote ukikaakaa kidogo tonsils zimekushika. Saa zote ukikaakaa kidogo tonsils zimekushika. Maliza na njia kama hii. Na guys, kama utapenda hii video usisahau ku subscribe, kufinya notification pia na kulike. Na pia nilikwambia ukiona tu advertise tukipita, achilia hata kama ni kamoja kacheze, ndio tupate ile kamoral kakukujanga hapa mara kwa mara guys. So usikuwe mgumu sana kuachilia hizo ads zicheze, na pia usikuwe mgumu kulike. Kulike tu unabonyeza like, hakuna kitu itakukosti, hakuna. Hakuna. Ila mimi nitakuombea tu ubarikiwe kwa sababu utakuwa umenisupport pia kwa njia kama hiyo, na ukiacha ads utakuwa umenisupport kwa njia kama hiyo. Kama unaweza maybe sometimes kusema unaweza taka kuni support, hiyo tu ndio ile njia unaweza ukani support, kwa sababu nishafikisha zile vitu zote zinatakikana sasa za kuachiliwa uto tu ads, ndio tunakuwa faida yani. So achilia icheze, usikuwe mgumu.
Na like video ndio ifike hapo mbele kidogo, mwingine pia aweze kupata na aweze kunufaika na tunufaike sisi wote. Na kama uko Uarabuni, tumia hizi vitu ziko hapo kwa Mwarabu, usijaribu kusema hakuna, ziko. Tumia, ni dakika tu moja kuchemsha na kukunywa wakati Waiguru wamelala, na afya yako iendelee kuimarika na Mungu atakubariki na upone.